Lakini nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana RUWASA, Lebman pamoja na timu yako, lakini pamoja na mkandarasi anayejenga mradi huu. Sisi wote tumekuwa ni mashahidi. Tumeona mara nyingi tunaenda kwenye miradi mingi ya maji, ukiuliza wananchi wanasema maji hayatoki. Na kuna wakati inafikia watu wanabeba maji kwenye maotaboza yale, wanaenda wanaweka, watu wanafunguliwa, maji yanatoka. Lakini hapa wote sisi ni mashahidi, maji yana overflow na maji mengi sana yanamwagika. Lebman, hongera sana na timu yako, lakini mkandarasi hongera sana. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Matiri wakiongozwa na mbunge wenu Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri, lakini na mwenyekiti wa kijiji, bila kumsahau mtunza majimbo Mheshimiwa DC. Kwa sababu nyinyi wenyewe msingekuwa mnafuatilia mradi huu, huenda mradi huu leo usingekuwepo. Lakini kwa nini nawapa hongera? Ili eneo tulilopo halikununuliwa kwa pesa, mlitoa bure, uongo? Lakini aliyetoa ili eneo alilitoa kwa manufaa mapana kwa ajili ya wananchi hawa. Na sijui kama mwananchi huyu ana maji. Aliyetoa ili eneo yupo? Yupo? Tusimsemee, yupo? Yuko wapi? Anakaa wapi? Meneja wa RUWASA wa wilaya. Leo ni juma ngapi? Ikifika Ijumanne hakikisha huyo mtu ana maji. Nayo maji mumpe bure kabisa, wala asitumie pesa. Kwa sababu tunayo maji mengi ya overflow, mtajua nyinyi wenyewe, mpelekeni maji kwake atumie. Hiyo ndo faida. Hana faida kitu kingine. Na huenda alipata ugomvi mkubwa yeye na familia yake kulitoa hili eneo bure. Sisi kama serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan lazima tuwafute machozi watu kama wale. Itakuwa sio busara na wala sio hekima. Maji yako hapa, alitoa eneo lake na yeye anahangaika kupata maji. Mpeni hayo maji. Na kama mtashindwa gharama zitakuwa kubwa, naambieni mimi nitatoa kwenye mshahara wangu awekewe maji. Lakini la tatu nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wote tumesikia. Na hotuba yake ya kwanza alisema analenga kumtua mwanamke wa Tanzania ndoo kichwani. Na wote tumekuwa mashahidi. Kuna miradi mikubwa sana ya maji inayoendelea katika mkoa wa Ruvuma. Hapa huu mradi kama tulivyosikia, unajua watu wengine wakisema bilioni 1.6, tuiseme vizuri, ni shilingi bilioni 1 milioni 671 na vichenji chenji viko juu. Mama Samia kazileta. Nani kama Mama Samia? Lakini huu ni utashi wake. Korani inasema pindi mtu anapofanya mambo mazuri kuna mambo mawili tu ya kumfanyia, ima mpeni zawadi au muombeeni dua. Na hii ni utashi wake yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Sisi ni wasaidizi wake tu ambao huenda hatukufai kuwa hapa, lakini akatuona tunafaa. Lazima tusimamie kile anachofanya, na sio mradi tu wa Matiri. Hapa jirani zenu chini, mkishuka hapa kwenda Litui, kuna mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 6 point huko. Liuli hapa kuna mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 4 point. Kila sehemu ukienda, kila halmashauri ameweka miradi mikubwa ya maji. Nani kama Mama Samia? Kazi yetu ni ndogo tu kwake. Tumuombee dua, lakini tukumbuke kumpa zawadi ikifika 20, 25. Wangapi wanasema twende na Mama Samia? Wangapi?
Mradi huu kwetu una manufaa makubwa sana, umepunguza kero zote za maji. Hata hivyo, upande wa maji, wanawake au akina mama walipokuwa wanaenda kuchota maji walikuwa wanagombana, walikuwa wanasimama foleni, lakini saizi tatizo la maji halipo. Kila mmoja anachota maji kwa wakati anaotaka, akitaka kubeba ndoo 10, 20, 30, okay, maji yanatoka kwa wingi, hauna usumbufu wa.
Usumbufu ule wa foleni hakuna.
Mimi Yohana Adiliani Mapunda, kwa jina naitwa Yohana Adiliani Mapunda, ni mkazi wa kijiji cha Matiri. Mradi wa maji kweli unatusaidia wakina mama wengi. Kwanza tulikuwa tunapata mateso makali sana, maji tulikuwa tunachota kwenye mito mbali, lakini sasa kwa kweli maji kidogo tumeanza kubarikiwa, tunafurahi sana sana tena sana. Tunawashukuru sana viongozi ambao walibuni huu mradi wa maji. Hadi sasa tunajisikia amani sana. Akina.